Na sasa mtazamaji, niangazie taarifa ambayo inanihusu mimi pia mfugaji. Viongozi kutoka jamii za kuhamahama wamenyoshea kidole cha lawama Wizara ya Elimu kwa madai kuwa wametekeleza baadhi ya shule za serikali za maeneo ya kaskazini, huku wanafunzi wakiachwa bila mazingira mazuri ya kusoma. Wakiongozwa na magavana Ndiritu Muriithi wa Laikipia, Profesa George Lonyangapuo wa Pokot Magharibi, mbunge wa Laikipia Kusini Sarah Lekorere na aliyekuwa spika wa bunge la taifa Francis Ole Kaparo. Viongozi hao wamelalamikia kwamba wanafunzi wa kutoka jamii za kuhamahama wameachwa nyuma kimasomo tofauti na wanafunzi wa maeneo mengine, hata kuilaumu serikali kwa kubana fedha za ujenzi wa shule hizo. Aidha, Gavana Muriithi ameilaumu Wizara ya Elimu kwa kutowagawanya kwa usawa wa pesa zilizotolewa na Benki ya Dunia takriban shilingi milioni 18 kama kiinua mgongo kwa jamii hizo. Waliyazungumza hayo katika ufunguzi wa shule ya msingi ya Naibor huko Kirimon.
Kila mwaka hutenga mabilioni ya pesa inaitwa infrastructure, ama sio? Iko pesa kama hiyo, sio? Mabilions, lakini baadhi inahitaji zaidi kama hapa hawapati. Pahali inaenda ni pahali ambayo tayari watu wanajiweza. Ulizeni serikali hiyo pesa infrastructure isaidie jamii ile iko nyuma kimasomo.
Hii hela bilioni 18 ambaye tunakopa World Bank kama serikali kuu, na hii pesa ni ya kusaidia kujenga mashule, na kila mmoja wetu, wale wako Nairobi na sisi wafugaji, tunalipa hiyo deni. Ukinunua soda ya Coca-Cola kutakuwa na ndururu hapo ambayo inaenda kulipa hiyo deni. Kwa nini hiyo pesa? Tunamuuliza Profesa Magoha na Principal Secretary wake Juan, kwa nini iwe ni mashule kubwa kubwa sehemu zingine za Kenya ambaye watapata?
Tujenge shule, watu waweke bunduki chini, wachukue kalamu. We exchange guns for pens.